Baba, ungeniita tu ningekuja mbona? Mbona umejisumbua mpaka huku? Unajua ni mbali kidogo. Na sio vibaya mimi nikamfuata baba yangu. Na kiukweli nilitaka nije nyumbani kesho. Nilikukumbuka. Nilitaka hata tuje tupige stori. Nilijua utakuwa mwenyewe, huna mtu wa kupiga naye stori. Kwa hiyo nimeshangazwa na ujio wako baba yangu. Eh? Una tatizo ambalo ungependa labda tuzungumze?
Sara mwanangu, mimi sioni shida mimi baba yako kuja mpaka huku, kwa sababu nimekuja kumuona binti yangu, na sio mpaka niwe na matatizo ndo nije nimuone binti yangu. Naweza nikaja kumuona binti yangu muda na wakati wowote. Sikiliza nikwambie mwanangu, mimi ni baba, nakaa pale nyumbani muda mrefu eh? Kwa nini nisitembee? Kwa nini kila wakati nyinyi ndo muwe mnakuja kuniona na sio baba nawatembelea watoto wake? Ama hujafurahishwa na mimi kuja kukusalimia mwanangu?
Hapana baba, sikumaanisha hivyo. Mimi tu huwa sipendi ukiwa unatembea tembea wakati ukiwa umetumia zile dawa. Si unajua wakati mwingine huwa zinaleta usingizi. Ukitaka sasa kusinzia kidogo, yaani uanze tena kulala kwenye gari. Si utaanza sasa kutonesha mgongo na nini, eh? Baba, hapana. Lakini ngoja nikwambie kitu baba. Ujio wako utakuwa una jambo. Naona kabisa katika macho yako. Baba yangu, hebu niambie, ni nini ambacho kinakusumbua?
Hakuna kinachonisumbua mwanangu. Nimekuja kukuona wewe pamoja na mkwe wangu, lakini pia ni kweli nina jambo, lakini sio ambalo linanisumbua, ni jambo la faraja. Unajua mwanangu, nimeona mpaka niwasubiri uweze kujifungua na nini, itachukua muda sana, na mimi nataka nimuoe Esther tuweze kuishi pamoja, angalau tutakuwa tunasaidiana katika hizi siku ambazo zimebakia, tukasogezana sogezana.
Oh, baba yangu, ni jambo jema sana. Na mimi nafurahi kwamba mnakwenda kufikia maamuzi ambayo yaliyokuwa sahihi. Ni kweli, kila wakati ambapo mnapanga mambo yenu, huwa kuna kitu lazima kinatokea ambacho kinakuja hapo katikati kama kufunga. Lakini kwa safari hii nadhani hakuna kitu kitakachotokea. Baba, unavaaje nguo ya kike? Baba, mbona unapenda kunitia aibu? Hebu angalia labda madaktari wenzangu wamekuja hapa. Umevaa nguo ya maua maua kweli baba? Eh? Hiyo vesti huioni kama sio vesti ya baba? Kwani ulikuwa wapi? Mbona nilikusubiri sana uweze kuja hapa nyumbani na hukuja? Mimi nikajua tayari ulisharudi kijijini. Kumbe bado huko huku mjini. Eh? Ulikuwa wapi?
Hivi nikuulize Yasinta, nilikuwa wapi? Kuwa wapi kunahusiana nini? Eh? Kuna nguo imeandikwa ya kike ama ya kiume? Sili mradi imemkaa mtu mwilini. Sikiliza nikwambie mwanangu, mbona kila wakati yani, kutokana na hiyo kitu ambayo umesoma unaanza kuniona baba yako kama vile ni mtu ambaye sijielewi eh? Yasinta, unajua mimi ni baba yako. Mbona mama yako alivyoacha nguo zake kule ndani nilikuwa navaa na ulikuwa usemi chochote? Sasa hivi kwa sababu umekuwa mtaalamu, Mimi naweza kuvaa na kufanya kitu chochote ninachokitaka. Nilikuwa wapi? Hilo ni swali gani la kumuuliza baba yako?
Unajua baba, wakati mwingine mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Eh? Sasa hivi sisi tumeshakuwa ni watu wazima, sio watoto tena kama tulivyokuwa kule kijijini. Ni watu ambao tunaelewa ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye. Baba, sikiliza nikwambie, sitokuruhusu uweze kunitia aibu hapa mjini. Kama hutaki kukaa na mimi, basi ni vyema ukarudi kijijini, kwa sababu sioni wewe kitu ambacho unakuja kukifanya mjini, mara sijui umeenda kwa nani, umeshakuja na nguo za ajabu. Baba yangu, mimi nakurekebisha tu kama mwanao, kwa sababu kama ni mashati, bwana nimekununulia mengi.
Navaa mashati naenda wapi? Mashati ya nini? Eh? Sikiliza nikwambie wewe, Tena nisikilize kwa makini, usije ukaniletee mambo ya ajabu. Mimi ni baba yako, hata kama umekuwa mtu mzima eh? Kama mimi bado nipo, tambua mimi ni baba yako, naweza kufanya kitu chochote ninachokitaka. Habari ya manguo, habari sijui ya kwenda wapi, hayo ni mambo ambayo hayakuhusu wewe kama mtoto. Ina maana hata kama nilikuwa na mama yako mdogo, nianze kukuambia sasa nilikuwa na mama yako mdogo na nimefurahi sana. We mtoto we, unakosa adabu sasa.
Vipi mwanangu, huyo mume wangu uko ndani anaendeleaje jamani? Manake Kelvin kwa kulia, wakati mwingine hatujui kama hajashiba, wakati mwingine hatujui kama ndo anapenda kulia eh? Kelvin, niambie mwanangu. Nimekuja leo mama, nina maneno nataka nikuambie, kwa sababu naona lile jambo langu mwanangu limefika eh? Nililokuambiaga na mzee Joseph naona limefika. Kwa hiyo nimekuja ili niweze kukupatia taarifa. Mama, mumeo anaendelea vizuri na kwa kweli nimefurahi hicho unachokisema, kwa sababu mimi sioni kwa nini mnaendelea kusubiri. Nilikuwa sielewi kama mnaendelea ama vipi, kwa sababu nilitamani nikuulize, lakini najua haikuwa sahihi na isingekuwa sahihi mimi kuweza kukuuliza. Nilisubiri uweze kuniambia mwenyewe. Ehe, mmepanga sasa mnalifanya lini ama mmeamuaje nyinyi? Mwanangu, ni kwamba Joseph mwenyewe ameniambia kwamba tusifanye kitu kikubwa. Unajua kama mwanae mkubwa yule ni mjamzito, na alikuwa anasema kwamba tumsubiri aweze kujifungua, lakini tukafikiria tukaona kwamba tunaweza tukasubiri alafu likatokea tena jambo jingine, tukaendelea tena kusubiri. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tu tuende kanisani tukiwa na familia zetu, tukafunge ndoa mimi na Joseph, tutoke tukale chakula cha mchana eh? Na ndoa iwe imeisha, kwa sababu sisi hata hivyo ni wazee, hatuhitaji harusi kubwa eti kama nyinyi. Mama, unajua mimi nitakusapoti katika kila kitu, na ndoa sio harusi. Wewe mwenyewe ndo umekuwa ukiniambia, haijalishi kwamba ni kidogo ama ni kubwa, kinachojalisha ni ile furaha ya moyo wako. Kama mama yangu uko na furaha ukiwa na mzee Joseph, mimi nafurahi zaidi, kwa sababu ndo kitu ambacho ninachokitaka katika hii dunia, mama yangu kuwa na furaha na kupata mtu ambaye anamjali vizuri.
Naona sasa umefurahia mwenzako kuweza kurudi nyumbani ili uweze kukaa hapa na kusoma. Hivi wewe ni mtu wa namna gani? Unaona maisha yako yatakuwaje? Si afadhali mlivyokuwa wawili mlikuwa mna uwezo hata wa kushauriana kitu eh? Hayo mambo ambayo unayoyafanya unafikiri ni mambo mazuri kuweza kumchongea mwenzako ili wewe uweze kuendelea vizuri na maisha hapa? Unafikiri nitayafanya yatakuwa marahisi kwako? Nakwambia tena, nitakutengenezea mazingira ambayo wewe mwenyewe hautaka uamini.
Yaani mwanaume mzima mvuta bangi umesimama mbele ya macho yangu kuweza kunitishia? Umefikiri mimi naogopa? Sikiliza nikwambie wewe mwanaume kijeba ambaye ulikuwa unamvutisha mwenzako bangi. Ni bora akarudi nyumbani, akakaa pale wazazi wakamwangalia na akabadilisha mienendo yake ambayo alikuwa nayo huku, kuliko angeendelea kukaa huku na kuharibikiwa kama watoto wa huku walivyoharibikiwa. Ulitaka apelekwe sober house ama ulitaka iweje? Sikiliza nikwambie, huna chochote cha kunitishia na uweze kunifanya chochote.
Yaani unataka kujidai wewe ni jeuri, unataka kuniona kama mimi ni mpumbavu? Sikiliza nikwambie binti, umekuja katika mji wa watu na nchi ya watu. Njoo taratibu na kwa akili. Hivi wewe alivyokuwa anavuta bangi, wewe ilikuwa inakuuma nini? Ulikuwa unaweka mdomoni kwako na kuivuta eh? Mapafu si ya kwake alikuwa anatumia. Wewe kilichokuwa kinakuuma ni nini? Au pombe aliyokuwa anakunywa wewe ilikuwa inakulewesha nini? Nakwambia tena, nitakushikisha adabu.
Hiyo adabu naona ungeishika wewe ambaye huna adabu, sio mimi. Na kwa taarifa yako, ukifikiri kwamba eti nitakaa hapa nikiwa naweweseka kukuhusu wewe, umepotea njia.
Na kama unafikiri kwamba eti hata dakika moja unaweza ukanitishia, nilishapata matishio mengi sana na bado niko hapa nilipo. Nikwambie tu, kama unampenda kweli na sana, safiri, nenda nyumbani kamfate. Wewe si mwanaume bwana? Mwanaume, nenda mfate mwenye mapenzi ya swa kweli, niyaone hayo mapenzi yako. Ovyo.
Yaani nimezunguka huku na kule nikiwa natafuta waumini. Irene, ni kwamba umeniloga. Yaani kila nitakaye mgusa anavyonikimbia, yaani inaonekana kama vile ni mtu ambaye ni tapeli. Sijui ni nani ambaye ameniwekea sura la kitapeli. Jua limenikaanga hadi kidogo nikasikia ubongo unataka kuiva upasuke utoke na nje. Yaani wewe ili jua lione tu hivyo. Mambo ni magumu. Nasemaje? Bado hujatembea vizuri. Niseme tu Gracious, utatembea mpaka iko kipara kiwake moto, kwa sababu hutumii akili. Yaani unataka kufanya mchezo, unamfanya ndugu yako anakaa hapa kwa mawazo akiwa anakuwaza na kukuombea, wakati wewe unajitai tu ni mwenda wazimu. Nikimwambia huyu ndugu yako, wewe hicho kichwa chako kimefyatuka, ni njaa ambazo zinakusumbua, huna pesa ndo zinazokupeleka puta. Ni mchungaji gani wewe? Utampata muumini gani? Unapoteza tu muda wako wa bure. Yaani unajua mimi nashangaa sana, badala ya wewe kukaa na kuanza kuwaza kushukuru Mungu, hata mume wangu anaingia katika mambo ya kidini. Yaani umekaa hapa na mdogo wangu ni kazi ni kusaga, yani mnasaga maneno, mnasaga maneno. Mimi nimeenda kukaa huko na kutafuta waumini, badala mngeungana na mimi tukaanza kutafuta waumini, ama nikaanza hata kuwahubiria nyinyi wawili eh? Umekaa hapa na kusaga maneno tu, ni kusema ni kuchakata maneno eh? Wewe ni mke wa namna gani? Mwanamke anatakiwa amsapoti mume wake. Hivi wewe ulishawahi kuangushwa ukiwa mdogo? Ulishawahi kuangushwa? Gracious, ni kusapoti katika nini unachokifanya? Ni huo upuuzi unaotembea huko na kuanza kuambia watu kwamba wewe ni mchungaji wa uongo. Na nilikuwa nasubiri uweze kufungua hilo kanisa hili nikasimame hapo nianze kuambia watu huyu ni kibaka mwizi. Unafanya ujinga tu, unataka kutuletea laana katika familia. Halafu unaniambia eti mwanamke anatakiwa kusapoti nini? Wa upuuzi unaofanya. Hebu usiniletee ujinga hapa. Kama unafanya laana zako fanya mwenyewe, tena umwambie na Mungu, niko peke yangu, familia yangu imenitenga, ili ajue huo moto atakao kuletea ni wa aina gani. Tafadhali, sina haja ya kumchukua huyo binti, wala sina haja ya kuweza kukunyang'anya furaha ambayo ulikuwa nayo, lakini ninachokiomba ni wewe uweze kunikutanisha na huyo binti. Unajua tokea nimekukabidhi ni muda mrefu sana, na alikuwa mtoto mdogo kiasi kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa hajielewi. Tafadhali naomba nimuone ili niweze kuelewa huyo binti ni yupi. Itakuwa rahisi hata kwangu mimi kuweza kutambua ndugu wa Paula ni yupi. Unajua, usichokielewa ni kwamba huyo binti hayuko hapa, alienda kufanya kazi eh? Sikatai kukuonyesha huyo binti, lakini nisichotaka ni huyo binti kujua kwamba yeye sio mtoto wangu, kwa sababu katika maisha yake yote amenijua mimi Zubeda kama mama yake, na amejua kwamba mimi ni mama yake mzazi. Leo hii tutakapomwambia kwamba eti mimi sio mama yako, unategemea itakuwaje? Ataona kama nilikuwa namdanganya, na ataona kama vile mimi nilikuwa sio mtu wa kusema ukweli. Zubeda, nilikupa huyo binti kwa upendo mkubwa, na nilikuwa na kuonea huruma rafiki yangu kutokuwa na watoto, na nilijisikia sana vibaya pindi ulipoambiwa kwamba hauwezi kupata mtoto kwa kuweza kutolewa mimba vibaya. Zubeda, ningekuwa sio mtu ambaye nakupenda kweli, ningekupa yule binti. Sasa kwa nini wewe unanifanyia hivi wakati huu? Na kwa nini uliamua kukimbia na kwenda kujificha mahali ambapo sitokuona kama ulikuwa na lengo zuri kweli? Hivi nikuulize, kwani ni lazima uweze kutamka maneno hayo? Nilikuambia kwa sababu nilijua wewe ni rafiki yangu ambaye unaweza kunifichia siri zangu, lakini mbona kama unaanza kutangaza?
Hata mume wangu mwenyewe hakuwahi kujua kama yule mtoto sio wa kwangu. Leo hii niende nikamwambia kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, rafiki yangu alinipa mtoto wa mdogo wake. Unafikiri itakuwaje katika umri huu niliopo? Kwa nini haukuja kipindi chote hicho? Kwa nini ni sasa hivi?